La Mungu katika maisha yako. Esther alikuwa ameenda tu kule, wamepelekwa na wao huko utumwani. Sikia, baba yake na mama yake wamekufa, kwa hiyo ni kama yatima. Kakalelewa na Mordekai. Mordekai alikuwa ni mjomba wa baba yake Esther. Ingawa wengine tunakosea, tunafikiri Esther ndio mjomba wake, Mordekai ndio mjomba wake Esther. Hapana. Mordekai ndiye aliyekuwa mjomba wake na baba yake Esther. Hakaelewi siku moja katakuja kama malkia, haelewi. Lakini kwa sababu Mungu ana makusudi na kila mmoja, siku moja aliibuka kidedea. Haleluya! Kidedea. Yaani watu wanasema naam, huyu mtumwa tu. Halafu wewe uko mahali hapa, unasali hapa, au labda leo ni mgeni unasali kwingine, unajidharau dharau. Hapana, usijidharau. Mungu analo kusudi na wewe. Sema amina. Analo kusudi. Analo kusudi. Kila unapokaa lazima ujitathmini kwamba hivi mimi nimekaa hapa kanisa hili mwaka wa kwanza, basi mimi naingia tu, wanaimba na furahi tu, wanachangia michango tu, basi mimi basi. Hapana. Ukikaa vizuri, Mungu atakwambia kusudi nililokuitia wewe, kwanza kukuokoa, halafu kukuleta kanisa hili ni hili hapa kusudi, ni hili hapa kusudi. Ni wewe mwanamke, kusudi nililokuitia nikakuleta kanisa la EAGT. Wewe mwanamke, kuna chama cha wanawake WW, ingia humo ndani. Na wewe CGM, kusudi la kuokoa, ukingali bado kichaa, nilijua nikikuleta kanisa la EAGT, wanao utaratibu, unaona, wa vijana wanachama kitu wa CGM, ingia humo ujifunze. Haleluya. Hey. Kusudi niliwaleta ninyi muingie humo ni kwamba mimi nitamuinua mtumishi wa Mungu Dr. Fulgence Binagwa, siku moja ataandaa mpango mkakati wa miaka 15, kiwango cha 200 200 ukikishiriki wewe, ndilo kusudi ambalo nimekuitia ujiunge na kanisa hilo. Haleluya. Kwa hiyo sio kwamba tunasema hapa wewe unaona yanapita tu, hapana. Kamata, tendea kazi. Kamata, fanya kazi. Haleluya. Hey, ingia humo katika utaratibu huo. Ukienda dhehebu lingine utakuta wana utaratibu ule ule. Ndio. Ndio. Mtu anaweza akakwambia nenda mahali pengine, unakuta ndilo kusudi, umemaliza kama vile Daudi alivyomaliza Sauli na Baba akalala. Sasa wewe hutalala, utaondoka, utakwenda mahali fulani, unakuta na mambo mengine ni ya kimungu, unashiriki, ndilo kusudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika anayenitia nguvu, Wafilipi 4:13. Usifikiri huwezi chochote. Usifikiri wewe basi huwezi, hapana, unaweza, kwa sababu Mungu analo kusudi na wewe. Nataka niwaseme watu wachache hapa. Hapa niwaseme watu wachache ambao hawakujua Mungu alikuwa na makusudi nao. Hapa nakukumbusha tu, lakini tunawafahamu. Moja ni Yeremia. Sema Yeremia. Sema tena Yeremia. Yeremia alipoitwa kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yake, kwamba yeye awe nabii wa mataifa, alijitetea. Tatizo ndilo hilo, kama hujajua kusudi utajitetea au hutatekeleza, maana hujui ni kusudi la Mungu kwako, utakwepa. Wasiojua habari ya mpango mkakati, tunaojua tunasema jamani, ni kusudi la Mungu amekuja kutusaidia EAGT miaka hii. Wasiojua hawatekelezi, hawawezi kutekeleza, hawajui ni kusudi la Mungu. Basi wamejitetea, wana maneno mengi. Kumbe hayo mambo yalitokea tangu zama. Yeremia, naomba ujiandae kusoma hapo mtumishi. Nimesema Yeremia alipoitwa kulitimiza kusudi la Mungu kwake na kwamba yeye atakuwa nabii wa mataifa, alijitetea. Soma Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia 1 mstari wa 5.
Biblia inasema, kabla Umba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Unaona?
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Hilo ndilo kusudi la Mungu. Yaani Mungu niseme hivi, kusudi la Mungu linamtangulia mtu. Kusudi la Mungu kwa mtu yule linamtangulia. Yaani Mungu alikuwa anajua hivi. Alikuwa anajua hivi miaka ijayo huko Misri au wana wa Israeli watapitia shida, utumwa na kadhalika na kadhalika. Sasa Musa, kabla Musa, yani hata kabla ya baba yake na mama yake hawajachumbiana hata kuoana, tayari Mungu yeye Mungu au naye wanasema mwanzo kabla ya mwisho yeye ameshaona. Kabla kule yeye ameshaona hapa Mungu alijua Musa. Ndio nikakwambia pia hata habari ya kule Yusufu alijua miaka hii itakayotokea huko njaa, nani kijana mwenye akili Mwebrania Yusufu alijua. Hata wewe Mungu anajua. Fungua moyo wako tu, utaona Mungu anaingiza kusudi. Kwa sababu nalo, ila tumefunga mlango. Tumefunga mlango. Tumepanchi. Yaani magolikipa wanajua kupanchi mpira. Mpira ukija hawataki kukamata. Ni mara chache sana anapanchi. Sasa Yeremia anaambiwa kabla wewe hujatungwa mimba mimi nilikujua. Bado kabisa send off ya mama yako kama ingefanyika kama leo. Bado send off ya au hata bado baba yako hajamchumbia mama yako, mimi nilikujua. Na kabla hujazaliwa nikakutakasa. Halafu kusudi langu mimi Mungu kwako Yeremia, wewe uwe nabii wa mataifa. Na nabii kwa kifupi, ndugu yangu, ni msemaji wa Mungu. Ni msemaji wa Mungu. Mstari wa 6 anasemaje Yeremia anapoambiwa na Mungu? Soma pale.
Mstari wa 6 Biblia inasema, ndipo niliposema, Ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Unaona? Mambo mawili hapo tunayaona yanajitetea. Anasema kazi hii ya unabii, tena kwa nabii wa mataifa. Alalalala. But mimi siwezi kusema. Halafu hata kama ningekuwa najua kusema, ni mtoto. Ni mtoto. Hujawahi kujitetea? Kuna mtu ambaye hajawahi kujitetea hapa? Kazi ya Mungu inapokuja, iwe ni ya michango tuliyokuwa nayo, unajua uchumi bwana, uchumi na corona. Mungu alijua corona itakuwepo tu yeye, na kaleta hilo lilileta zege. Mungu alijua uchumi utakuwa mgumu vipindi kwa vipindi, akaleta hilo hilo ambalo siku moja watu wa Mungu wanasimama hapa katika zamu zao wanatangaza kwako ili ulitekeleze. Lakini huyu anajitetea, anasema siwezi kusema. Yaani yeye aliangalia udhaifu alionao, akasema kwa udhaifu huu hakuna kitu ninachoweza kufanya cha kimungu, hakipo. Maana mimi najua kabisa nabii kazi yake aseme mahali Bwana angesema, ni msemaji badala ya Mungu. Sasa mimi siwezi kusema. Halafu ni mtoto, ni mtoto amejitetea. Lakini Mungu anasema wewe unasema hivyo tu, lakini mimi nataka kukwambia nilikuweka ndani ya tumbo la mama yako nikijua nije nikupe hili kazi. Ndio kusudi. Nasema kabla sijaendelea kidogo, kama kwa mujibu wa profesa yule mbele, kama Yeremia angekufa hakufanya hili jambo, angekuwa amekufa hajaishi. Maana kuishi ni kwanza kutambua kusudi la Mungu katika maisha yangu, kisha kulitekeleza. Kwa hiyo wakati fulani, ndugu zangu, na sisi tumejitetea. Alijitetea. Lakini mstari wa 8 Mungu anamwambiaje?
Anamwambiaje? Soma haraka.
Mstari wa 8, Biblia inasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Usiogope kwa sababu ya hao ninaokutuma uende kuambia. Pamoja na wewe ni mtoto, pamoja unasema wewe hujui kusema, lakini usiogope, usiogope, usiogope. Wachambuzi wa Biblia wamesema neno usiogope liko mara 365, na 365 ni sawasawa na siku za mwaka mmoja. Maana yake ni nini? Kila siku Mungu anasimama mbele yangu mimi mchungaji Chubwa, ananiambia usiogope. Maana yake ni nini? Mungu anasimama mbele yako dada, mbele yako mama, pamoja na maisha magumu, pamoja na ndoa ngumu, pamoja unadaiwa kodi ya nyumba, na wewe baba na kila mmoja wetu anasema usiogope. Leo Jumapili amesema usiogope. Kesho Jumatatu atasema usiogope. Kesho Jumanne atasema usiogope. Yapo ya kuogopesha, yeye anasema usiogope, usiogope. Hachoki mpaka siku zote 365. Amina. Amina. Hachoki, anakutia moyo. Ni wewe tu umekumbatia kumbatia madhaifu yako, hata unashindwa kumtumikia Mungu, lakini yeye anakuambia usio. Ndio maana mstari wa 9 anasemaje? Yesu anajidai huyo hapa, anasema mimi siwezi kusema. Mungu anamwambiaje?
Yeremia 9, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Wewe si unasema huwezi kusema. Mungu akanyosha mkono wake pwa, akasema nimetia sasa maneno yangu kinywani mwako. Bado Mungu anatusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana Paulo anawaandikia Wafilipi 4:13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Naweza kushiriki mkesha katika yeye anayenitia nguvu. Haleluya. Naweza kwenda ibada za Jumatano, naweza kwenda na Ijumaa, naweza kwenda na Jumapili. Haya, tumesema na Morning Glory, naweza ikianzishwa, naweza kwenda katika yeye anitiaye nguvu, maana yeye anajua. Hata kama mimi naona sina fedha, sina nauli ya kila siku, lakini nikikubali kusudi la Mungu litimie katika maisha yangu, ataweza. Maana hata kwa Yeremia alimwambia, najua wewe ni mtoto, najua wewe kwamba hujui kusema, lakini mimi nimekusaidia. Chukua basi maneno ukaseme hayo. Napo utasema basi hutaki kwenda, utasemaje? Si kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wa Bwana. Zerubabeli akaambiwa, aliona lile hekalu akalijenga jengaje, na lilikuwa na mikiki mikiki, mizengwe mizengwe. Lilipojengwa lilisimama, limesimama, msingi umeisha, likasimama miaka 16. Mpaka Mungu anamtuma tena mtumishi mwingine Hagai kuambia, je, mtakaa kwenye nyumba zenu za mapambo na nyumba yangu mimi Mungu inaharibika? Haiji, haiwezekani. Nijengee nyumba kwanza, mimi nipewe utukufu humo ndani, na mambo yenu yatakuwa safi. Amen, yatakuwa safi. Ndio wanaanza kuibuka na walichakalika kweli. Miaka 4 likawa limekamilika ikawa. Mtu mwingine ni Musa. Musa